Morning, good afternoon, good evening. I welcome you back to my channel. Now, today is Sunday. We received them on Sunday. Now, today is Sunday. We have given them Newcastle. Of course, it was supposed to give them on Monday, tomorrow. But I've decided to give them today because those broiler, the big broilers, were needed to have today chanjo ya Newcastle. So I have decided to give them all today. That's why they are like this. You know now. Wametoka kupata chanjo hapa na wanaendelea. Hii ni Newcastle siku ya 7 leo. Toka tumewachukua leo ni siku ya 7. Kwa hiyo tumewabadilishia kabisa na mazingira unaona yako safi kabisa. Tuliwachelewesha kwa ajili wapate kiu ili tukiwapa maji waweze kunywa vizuri. Lakini tumewapa leo badala ya kesho kwa sababu wale wakubwa kabisa tunaowauza wale wanaopata chanjo kila baada ya miezi 3. Leo ilikuwa ni siku yao ya kupata chanjo. Kwa hiyo tukaamua tu tuwapige dawa kwa sababu hizi dawa zinauzwa kwa mafungu, kwa makundi. Kwa kuku 100, kuku 200 unapewa dawa kulingana na idadi. Kwa hiyo ikabidi nichukue tu mara moja kuliko kuingia gharama mara mbili mbili. Shortcut. Kwa hiyo kwa siku chache hizo kwa masaa hivyo kutofautisha haina madhara sana. Kwa hiyo wamekunywa, wamegombania maji hapa sasa wamepumzika. Na mimi nilikuwa busy huko. Wakati wanapata maji hapa sikuwa aware nao. Ndio nimekuja kuwachukua ili niwape tu ratiba yetu inavyoenda. Kwamba leo siku ya ndo chanjo yetu ya kwanza tumeanza, tutaenda mwendo huu mpaka chanjo 4. Tukimaliza mwezi tutaenda kuwapiga chanjo ya ndui ambayo itakuwa ya 5 na ya mwisho. Baada hapo ni mwendo mdundo wa chakula. Kama ambavyo mnaona wamebugia maji mpaka wameloa, yani wameloa kabisa, wengine wanakunywa maji wanatumbukia humo humo. Sasa wewe utaniambia, weka comment hapo chini, unaonaje maendeleo yao? Scroll down our YouTube channel, angalia walipopokelewa walikuwaje na saizi unawaonaje? Is there any changes on growth side au vipi? Wewe ndio utaniambia hapo. Kama tulipokea siku moja vifaranga, basi linganisha wa kwako na wa kwangu. Wanalingana? Au wewe wa kwako wamekuwa zaidi kuliko wa kwangu? Au wa kwangu wamezidi wa kwako? Mpaka hapa leo ni zero death. Hakuna kifaranga hata kimoja kilichokufa na mchezo unaendelea kama hivyo. Karibuni sana kwenye channel yangu, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Mambo kama hivi. Karibuni pia kwangu mle maboga na mahindi. Hey, kiasili asili zaidi tunakula chakula cha nyumbani bwana. Sio kila siku maandazi, machapati, sijui nini. Tunakula fresh from shamba. Kwa hiyo karibuni, boga moja shilingi 1000, dogo kubwa shilingi 2000, saizi ya kati 1500. It's your choice now. Me, everything I used to sell because life is very difficult. Yeah, yo. Karibuni sana. Welcome back to my channel. If you are new, kama you are most welcome. We love you. Here we are learning different things about chicks and the normal life that we live every day. Origin, really life, not fake. Really life. This channel is all about. Karibu sana. Naona wamekimbilia hapa, nikija huku anakimbilia huku, nikikimbilia huku anakimbilia huku. Unaona watoto walivyokuwa wakorofi. Sina. Yaani hapo wananikimbia mimi. Unaona wananikimbia mimi hapa. They are running, let me. You see them? See. See. See them. They are running, they are running. Yeah. Haya bwana. Siku ndo imeisha hivyo, siku ya 7 twende pamoja mpaka siku ya 14. Jumapili ijayo tutawapa chanjo ya gomboro. Jumapili itakayofuata tena tutarudia Newcastle. Itakayofuata tena gomboro. No, itakayofuata tena itakuwa ni chanjo sasa ya ndui. Chanjo zetu za mwezi ni 4, tunarudia mara mbili mbili hizi mbili. Then baada ya hapo tunawapiga ndui. Ndui unawapa siku mbili tatu baada ya chanjo ya mwisho au wiki, ni wewe tu utakapokuwa una nafasi yako. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike and so on. Love you.